Mwanaume huyu kama aliyepagawa alijipata na hamu ya aina yake ya kutafuna nyasi na majani katika soko la kati ya Thoka, Kitui ya Kati. Inakisiwa jamaa huyu alipata uraibu huu usio wa kawaida kutokana na madai ya kumwibia mwajiri wake shilingi 4,000 nyumbani mwake.
Alifanya kazi kwa mzee mwingine anaitwa Meo na akachukua pesa yake 4,000 na akuchukua, akaulizwa pesa ziko wapi, akasema hajui, na huyo mzee akamwambia aende, na akaenda.
Kwa mujibu wa wakazi hawa, baadhi ya waajiri au walioibiwa hutafuta njia za kikatili kama hizi kuadhibu wezi katika eneo hili. Tukio hili liliwavutia mseto wa wakazi na watalii wenye hamu ya kushibisha macho yao kwa vibwanga. Kinaya ni kuwa alipokuwa aking'ang'ana na lishe hiyo, wanyama walao nyasi walichakura jaani kujaribu kupata cha kutia tumboni. Eunice Omolo, QTV.